Mtazamaji, sasa tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kwa maoni yako unaona kwamba wauguzi nchini wana sababu ya kuwa katika mgomo? Emmanuel Munene anasema ndiyo, kwani wanadai haki yao kisheria na serikali zinafaa kuwajibika. Dennis Wesonga anashikilia kuwa la, hawastahili kuwa kwenye mgomo, na ndiposa leo tumemwalika Halima Adan ambaye ni katibu wa wauguzi katika kaunti ya Machakos atueleze ni kwa nini wako kwenye mgomo. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante Zubeda.
Kwanza kabisa, huu mgomo ni halali si halali?
Ni halali mgomo.
Mwenyekiti wenu amesema mko katika mgomo kinyume cha sheria.
Mwenyekiti
Naam.
yule ambaye anatembea peke yake yule John B. Nataka kuwaambia Wakenya na wauguzi na serikali ya kuwa John B si mwenyekiti wa muungano wetu. John B alienda kinyume na muungano, na katika ule undani tuko na komiti ambayo ina deal na mtu ambaye anaenda kinyume na huo maagizo ya muungano wetu. Kwa hivyo John B alisitishwa kuwa mwenyekiti mwaka jana.
Lini?
Tulipomaliza ule mgomo tarehe 16 alisitishwa kuwa mwenyekiti. John B ni kibaraka wa serikali, analipwa na serikali. Kwa hivyo John B si mwenyekiti wetu tena.
Kwa hivyo anazungumza kwa niaba ya nani kama si wauguzi?
Hatujui. Mkimwangalia kwa zile kamera anasimama peke yake kwa msitu, hana muuguzi yeyote nyuma yake. Kwa hivyo sisi hatumtambui, na wauguzi wote Kenya nzima 25,000 hawamtambui John B.
Mnamtambua nani?
John B alipeleka huu muungano wetu kotini, kesi iko kotini. Kwa hivyo hatastaki kuzungumzia juu ya John B, lakini nataka kuambia Wakenya na wauguzi wenzangu ya kuwa John B si mwenyekiti wetu, na hivi karibuni hiyo kesi ikisha kotini atatolewa kwenye kile kiti.
Aya. Umesema kesi iko kotini, tusiingilie sana. Kwa hivyo kwa nini mko kwenye mgomo?
Tusiingilie sana. Tuko kwenye mgomo kwa sababu wauguzi katika nchi hii kwa miaka mingi walinyimwa hata kupata ule muungano. Lakini wakati katiba mpya hii ya 2010 ilikuja na ikapitishwa, ile katiba imepatia Wakenya haki ya kuwa katika muungano. Na ile katiba inashikana na kitu inaitwa ILO Convention. Inatambulika duniani nzima. Kwa hivyo tulipopata katiba 2010 tulianza safari ya kutafuta muungano. Na huu muungano tukaiupigania kwa sababu tulienda katika mgomo bila muungano kwa miezi mitatu. Na koti kupitia Judge Nduma Nderi ikatupatia muungano. Katika sheria, wafanyikazi wakiungana kwa pamoja wanatakiwa wakae chini na mwajiri wao watengeneze mkataba huu mwenye unasikia watu wanasema CBA, ambao unashughulikia mishahara, marupurupu, mazingara ya kazi, ili hawa wafanyikazi wakienda kufanya ile kazi yao, wakitoa yale majukumu yao, wawe katika hali ambayo ni nzuri, waweze kuhudumia Wakenya vyema. Kwa hivyo tumekuwa tukitafuta huu mkataba kutoka mwezi wa 2014. Sasa tuko mwezi wa 2017. Bado hatujapata mkataba. Tuliongea na serikali kuu mwaka huo wa 2013, 2014 tukapata mkataba, lakini sekta ya afya ikapelekwa kwa ugatuzi. Tukaambiwa huu mkataba mumepata pamoja na serikali kuu. Magavana ndio ambao wamechukua wafanyikazi wa afya. So lazima mwende mketi chini na magavana muongee. Ikawa kukimbizana kukimbizana, mwishowe tukaenda mgomo mwaka jana Disemba. Wauguzi ni watu ambao wanapenda wagonjwa wao, kwa sababu katika sekta ya afya tuna wafanyikazi tofauti karibu 17, 19. Muuguzi ndiye ambaye anakaa na mgonjwa 24 hours. Muuguzi haachi mgonjwa wake hata dakika moja akiwa peke yake. Na ndio unaona sisi wauguzi peke yetu kati ya wale wafanyikazi 19 ndio tumeondoka, na wafanyikazi wale wengine wako kazini, lakini wagonjwa wanavunja milango wanatoka nje. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kujiuliza, huyu muuguzi ni nani na anafanya kazi gani? Maslaha yake yameangaliwa kulingana.
Kwa hivyo inakusikitisha kuona wagonjwa wakiumia, kwa sababu Mombasa imeripotiwa zaidi ya watu 6 wamefariki.
Inasikitisha. Inasikitisha sana, na nakwambia tulianza hii safari mwaka wa 2014. Sasa hii tuko mwaka 2017. Hatujapata mkataba mpaka wa leo. Disemba tulienda mgomo. Kwenda mgomo tukasitisha mgomo wetu katika siku 10. Na katika huo mgomo kulikuwa na makubaliano ambayo yalitiwa sahihi na magavana na waziri Cleopa Mailu. Ule mkataba ulitupatia pesa marupurupu ndio turudi.
Tulipopewa hayo marupurupu, tuliporudi kazini mwezi wa kwanza kuisha tu hivi, yale marupurupu yalipewa kila mfanyikazi mwingine katika sekta ya afya. Hatuna shida wafanyikazi wengine wakipewa pesa. Lakini tukipatiwa yale marupurupu tuliambiwa, nakumbuka Waziri Mailu alisema anaelewa muuguzi ile kazi yake anafanya, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza fanya kazi ya muuguzi. Wakapeana, na sisi katika ule mkataba tulipewa siku 60 tuketi chini na serikali ya county na serikali ya national government tupate mkataba ambao utaangalia marupurupu yetu, mazingira ya kazi na vitu vingine mingi. Tutie sahihi katika siku 60, Disemba tarehe 16.
Basi hiyo ilitarajiwa kuwa mwezi Februari, mwezi Machi.
Mwezi Machi tarehe 2. Mwezi Machi tarehe 2, Januari mikutano hivi ambayo haieleweki siku mbili tatu, wanapotea wiki tatu. Tarehe 27, 28 wakatuita mkutano, tukaenda Mombasa. Ukumbuke gharama hiyo muungano wetu unashughulikia, wale wa serikali, serikali pesa taxpayers money inatumika kuwapeleka Mombasa tukae chini. Tukienda kuketi chini tukiongea, hakuna kitu walikuwa wameangalia juu ya ule mkataba wetu. Tukaangalia kwa hizo siku mbili hatungemaliza. Kwa hivyo huo mkataba haungetiwa sahihi tarehe 2. Ikasongeshwa mbele kwa wiki mbili. Wiki mbili zikaisha, tukasongesha mbele. Kumbuka sisi tunashughulikia members wetu na wana matarajio kutoka kwetu. Wanajua ya kuwa tulikuwa tupate mkataba katika siku 60. Tumesongesha, tumesongesha. Hiyo ilikuwa Machi, mwezi wa 4 ukakuja, mwezi wa 5, sasa tuko mwezi wa 6. Tarehe 26 mwezi wa 5, kwanza kabla tarehe 26, tarehe 9 mwezi wa 5, Council of Governors, baraza la magavana, zikaandika barua. Wakatuma kwa waziri wa health, wakatuma kwetu kwa union, wakatuma kwa magavana, wakasema ya kuwa mkataba wa wauguzi umekamilika. Kwa hivyo wanataka kusaini ule, kutia saini ule mkataba wa wauguzi, na pia wakuwe na makubaliano, kitu inaitwa recognition agreement ya madaktari. Hiyo barua tuko nayo. Tukaomba, nilikuwa katika hicho kikao, tukaomba tarehe 12 Mei duniani nzima wauguzi huwa wanasherekea yule ambaye alianzisha kazi ya uuguzi. Tukawaambia mkitutilia huyu mkataba saini tarehe 11 itakuwa bora zaidi, ndio tupatie wauguzi wa Kenya zawadi tarehe 12. Tukawatangazia ya kuwa tarehe 12 kutakuwa na zawadi kwenyu wauguzi. Wauguzi wakafurika wakakuja Eldoret. Tarehe hiyo 12 hakuna mkataba ulikuwa umetiwa saini. Bado ule uzuri na kuhurumia wagonjwa wetu na Wakenya kutaka wasiumie, tukasongesha tena mbele. Tarehe 26 tukakuwa na mkutano wa mwisho na board, County Public Service Boards, ambao kisheria kulingana na Act ya County Government Act, hao ndio waajiri wa wafanyikazi wale ambao walipelekwa na ugatuzi katika county. Tuliketi na wao tukamaliza kuongea jambo la mwisho ambao ilikuwa ni kumsongesha muuguzi job group moja juu, kwa sababu wauguzi hata katika kule kusoma kwao training ya certificate katika Kenya kuna miezi 6, kuna wa mwaka moja, mwaka moja unusu. Wauguzi hapo mbeleni walikuwa wanaenda training ya certificate miaka 3 unusu. Hivi sasa wakateremsha, kwa sababu tulisema katika ile training tunaenda miaka 3 na nusu, wauguzi hawafai kuingia katika ile job group yenye wale watu wengine wanaingia, tusongeshe mbele. Wakafanya kupunguza ile wakati wa wauguzi kusoma, ikapunguzwa mpaka miaka 2 na nusu. Bado hata hivyo, katika nchi hii training ya certificate ya nurse anachukua muda mrefu kuliko kila mtu mwingine Kenya nzima. SRC ambao inasemekana hawajapeana no objection kwa ule mkataba wetu, wanaajiri madereva katika job group sawia na muuguzi ambaye amesoma diploma miaka 3 unusu, ambayo ni job group H. So nataka kuuliza SRC, walisema wanafanya job evaluation na wataangalia dunia mzima wauguzi na wafanyikazi wengine wanafanya kazi namna gani na wanalipwa namna gani.
ILO Convention inasema lipa mtu kulingana na ile kazi ambayo anafanya. Duniani mzima, hata Afrika, wauguzi wa Kenya wako katika kona za dunia zote wanafanya kazi. Wanatoka Kenya kwa sababu hapa Kenya maslahi yao hayajaangaliwa vizuri.
Kwa hivyo kwa kuangalia kile ambacho kiko katika ule mkataba, kuna wale ambao wanadai kwamba kuna mambo ambayo mmeyaongeza ambayo hayakuwa wakati ule wa mazungumzo ya awali, na huenda ndio sababu mazungumzo haya hayapigi hatua zozote.
Huo ni uongo mtupu, Zubeida. Hakuna kitu tumeongeza. Kila mkutano ambao tumeketi chini na serikali, kuna minutes zimeandikwa, zimetiwa sahihi. Kila kitu moja tulikaa chini tukaongea na wao, tukawaelezea na tukakubaliana. Hiyo document yetu ya kwanza yenye tuliwapatia ilikuwa na mambo zaidi ya 30 yenye tulikuwa tunataka tulipwe juu yake.
Kwa hivyo kwa nini bado mwafaka haujapatikana? Tatizo kizingiti kiko wapi haswa?
Kulingana na sisi kama union, tumeketi na mwajiri wetu, tumeongea, tumetembea pamoja kutoka siku ya kwanza hadi tarehe 26 Mei, ambao tulikubaliana katika hizo minutes ya kuwa mkataba wetu utatiwa sahihi tarehe 2 mwezi Juni.
Kwa hivyo unaposema mmeketi na mwajiri wenu, ni serikali za kaunti au ni serikali ya kitaifa?
Serikali za kaunti na serikali ya kitaifa, kila mtu alikuwa amewakilishwa.
Kwa sababu niliposikia SRC walisema kwamba huenda tatizo liko upande wa magavana. Magavana jana wamesema kwamba ndio wameangalia yale ambayo mnayataka, lakini hawana pesa, kwa sababu inamaanisha kwamba kutakuwa na nyongeza takriban shilingi bilioni 10 kila mwaka ambazo kaunti haina.
Hizo pesa si bilioni 10, wanadanganya ili wawadanganye wananchi ikuwe sisi ndio wenye makosa. Si bilioni 10, kile tumeitisha serikali ni pesa kidogo sana. Nitaongea juu ya allowance moja inaitwa risk allowance. Muuguzi ndiye mtu ambaye atakaa na yule mgonjwa 24 hours. Muuguzi na daktari ndiye atapata TB ambayo siku hizi hata inakosa kutibiwa, wanakufa. Muuguzi ndio mtu ambaye atabeba mgonjwa na ambulansi ampeleke kwingine, tuseme atoke Laikipia, kuna muuguzi ambaye alibebwa na maji pamoja na gari akafa, mpaka wa leo maiti yake haikupatikana. Ebola ikifika Kenya, muuguzi ndiye atapatwa. Kolera ikifika, muuguzi ndiye atapatwa. So tulikaa chini na mwajiri tukamwelezea ile risk ambayo muuguzi anapitia katika ile kazi yake, na madaktari waliongezewa hiyo allowance ikafika 20,000 na tukakubaliana ifike 11,500. SRC anasema muuguzi apewe nyongeza ya risk allowance ya 1,150. Hata Wakenya jameni, munakaa na muuguzi kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka kesho asubuhi. Muuguzi ndiye atakuta mtu ambaye ananyorosha misuli, akija apate muuguzi pale, haezi mguza yule mgonjwa mpaka yule mgonjwa akuwe safi. Tunamwangalia mgonjwa kutoka mwili wake, undani wake, roho yake, kila kitu, mpaka tunatibu wale ambao wanakuja kuleta wagonjwa hospitali.
Kwa sababu muda unakimbia, muuguzi anapata shilingi ngapi? Na marupurupu huwa ni yepi?
Muuguzi yule wa job group ya chini anapata mshahara wa 16,000. 16,000. Sisi wenyewe wauguzi saa hizi Wakenya wakikufa hivyo, majamaa zetu ndio wanakufa, familia zetu ndio wanakufa, kwa sababu muuguzi Kenya hii hawezi afford hospitali za private.
Kwa hivyo
Muuguzi yule mdogo akiongezewa mpaka marupurupu kila kitu anapata shilingi 36.
Elfu kwa mwezi.
Yes, kwa mwezi.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu leo mazungumzo yalipangiwa kufanyika na inaonekana tangu mgomo huu uanze vuta ni kuvute ipo. Kwa hivyo suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu hakuna yule anaonekana kwamba anataka kuongoza haya mazungumzo. Kwa ufupi tukifunga.
Kwa ufupi, tulienda mkutano kwa waziri wa leba, tukakaa pale lisali moja, ndio tukaitwa tukaambiwa waziri hayuko, tukaondoka. Tumeketi kwa ofisi hadi saa 10, hakuna mtu aliitana mkutano. Sisi kama wauguzi tunasema sisi hatuna shida na wananchi, hatuna shida na mtu yeyote. Mkataba wetu tuliongea, tumemaliza. Serikali itafute pesa, serikali iangalie wauguzi kwingine vile wanalipwa, iangalie maslahi ya wauguzi, ndio wauguzi warudi washughulikie wananchi vile wameendelea kuwashughulikia.
Kwa hivyo hamtarudi ndio mfanye mazungumzo mkiwa kazini?
Hatutarudi hata kidogo.
Kwa sababu jana na
Tumedanganywa miezi 6, Zubeida, hatudanganywi tena, imetosha. Hata kama ni miaka 5, hata kama tutafutwa kazi wote, wauguzi wa Kenya wako tayari.
Haya, shukran sana kwa muda wako. Tungependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Tunatumai suluhu itapatikana kwa Kenya, kwa sababu Wakenya ndio wanaumia.
Hata sisi tunaomba suluhu ipatikane, tuko tayari.
Naam.
Sisi hatuna neno, tuko tayari kwa mazungumzo. Tukiitwa tunaenda, bora tusiitwe mazungumzo ya usiku. Mchana kutoka saa 2 mpaka saa 11, na serikali iache kutumia mwenyekiti huyo mwenye alitimuliwa kwa kiti kuvunja Mgomo wetu. Mgomo wetu uko imara na tuko na mwenyekiti tayari.
Haya, na nyinyi pia msuluhishe shida zenu, kwa sababu sasa ndio tatizo hapo, inaonekana kama mna mgongango nani.
Hatuna mgongano, hatuna mgongano sisi Zubeida, asante.
Haya, asanti, asanti, muda umekwisha, hatuwezi kuendelea. Shukrani sana mtazamaji kwa muda ambao umetuazima sikio lako.
Asante.
Tutakuwa tukikutana tena kesho kwenye Dira ya Wiki. Sina la ziada. Jina langu ni Zubeida.